Ujumla, mimi kama mheshimiwa diwani nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ukiwepo wewe Mheshimiwa Waziri wa Maji pamoja na mbunge. Maji kufikishwa katika eneo hili, eneo la kata ya Mkurwe kijiji cha Itelefya ni adimu sana na ni mbali, ni kando kando kabisa, lakini bado mama akasema nipo na wanaitelefya. Mheshimiwa Waziri, mradi huu kupatikana leo utapunguza vifo vingi ambavyo huko nyuma sisi tumepitiwa na mto Momba hapo nyuma. Watu wamekuwa wakienda kina mama kufuata maji, wamekuwa wanaweza wakakumbana na adha ya vifo kwa maana ya mamba. Lakini leo tangu mradi huu umekuwepo, umekuwa ni mkombozi kwa kiwango kikubwa, na wanaitelefya wote kwa maana ya kata nzima na halmashauri wanasema hatuna cha kumlipa mama isipokuwa tutamlipa kula zote kwa mwaka wa uchaguzi wa 25. Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri, mradi huu kwa sababu umepokelewa vizuri na tayari unatoa matokeo, wananchi hawa wanaendelea kuutumia. Tunachoomba ni kuongeza tu BP za kuchotea maji kwa sababu ziko chache, lakini pia kwa sababu nishati ya umeme imekwishafika pale kwenye eneo ambapo chanzo cha maji kipo, tutaomba kuweza kuingiziwa umeme, na watu wa RUWASA wataalam walishakili hilo kwamba watalitekeleza. Pamoja na hayo, maeneo mengine ambayo yanaendelea, kwa kuwa sisi wanamomba bado tuna uhitaji wa maji, Mheshimiwa Waziri, tukuombe sana sana kwa niaba ya wananchi hawa walioko hapa na maeneo mengine, nikuombe uendelee kutusaidia kwa yote, kuendelea kutuletea fedha ili tuweze kuendelea kupata huduma ya maji. Lakini kwa niaba ya wananchi hawa wa kata hii, sisi leo tumekuandalia zawadi. Zawadi oye! Mheshimiwa Waziri, tutakukabidhi sisi wananchi wa Itelefya kata ya Mkurwe kwa niaba na kwa furaha kubwa kwa haya yanayofanyika, tutakukabidhi mbuzi wawili, lakini haitoshi, tutakukabidhi gunia moja la mpunga ili ukienda huko uweze kuona mchele unaotokana na maji ambayo umeendelea kutuletea. Baada ya kuyasema maneno haya, nadhani ukiwa unaendelea na hizi taratibu nyingine, mimi nitawataka viongozi wenzangu walioko hapa kwa niaba ya wananchi wasogeze hizo zawadi ili tukukabidhi. Mungu aendelee kukupa afya njema, amjalie afya njema rais wetu, amjalie afya njema mbunge, ili mambo yaende sawa, akijalie chama changu heri na baraka kiweze kuendelea kusimamia haya mema yote. Asante.
Mapinduzi mkoa wa Songwe. Tulikuja kukagua mradi huu, leo unafunguliwa. Niwaombe kitu kimoja, wana Itelefya, kule kwenye chanzo cha maji nendeni mkapande miti wakati wa mvua utakapofika, kwa sababu kwa hali ilivyo, kama mtapanda uwezekano kukauka ni mkubwa sana. Hivyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nawachia agizo hili.
Kama wizara nimekuja na timu ya Wizara ya Maji, tunakwenda kuwaongezea bajeti ili mpate pesa nyingi, twende tukatatue matatizo ya maji katika jimbo hili la Momba. Jambo la pili ambalo tunalifanya la haraka ndani ya wiki moja ama mbili, tunaleta milioni 500 ambazo mheshimiwa mbunge wenu ameomba kwa ajili ya kuchimba visima maeneo yote ambapo panahitajika visima ili watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, mmeweka deni kubwa kwangu. Mheshimiwa diwani nikushukuru, Mheshimiwa mbunge nikushukuru sana sana. Haya sio mapenzi, haya ni mahaba makubwa sana mlionionyesha. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji nikushukuru sana, chama changu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa DC nikushukuru sana. Nataka niwaahidi sitoisahau Momba. Kama Momba mlikuwa na mbunge mmoja, mbunge wa pili mimi hapa, kijana wenu, mtoto wenu Kibaha West. Tafanya kila linawezekana kuwasaidia wana Momba.
Tumeona mna mto Momba unamwaga tu maji, watu hawana maji. Kwa hiyo moja ya uelekeo wa wizara yetu ya maji, tunakwenda kutumia mto Momba kuhakikisha maeneo mengi yanaenda kupata huduma ya maji kwa kutumia mto Momba. Momba oye! Mheshimiwa mbunge oye! Mheshimiwa diwani oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji oye! CCM oye! Yaani leo nimefurahi, naomba tunyooshe mikono nikamuonyeshe hii picha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu Hassan oye! CCM oye! Wazazi wangu asanteni sana, nawapa salamu za Mheshimiwa Rais, anawasalimia sana. Ahadi ambazo zote ameziahidi katika jimbo la Momba anakwenda kuzitekeleza. Mimi kijana wenu, mtoto wenu ambaye nimepewa dhamana ya waziri wa maji, sitowasahau wazazi wangu. Tuna huu mradi mkubwa, mmeomba hapa kupitia Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mbunge kwamba DP ziongezwe kwa heshima ya Mheshimiwa mbunge. Niwaelekeze watu wangu mwanze kuongeza DP watu wapate huduma ya maji safi na salama. Jambo la pili, hapa umeme ulishakuja. Fanyeni mawasiliano na TANESCO ili tuweze kujua kinahitajika kiasi gani ili kuweza kuunganisha chanzo cha umeme. Kwa maana gani? Tukiweka umeme hata gharama ya kutumia maji itakwenda kupungua. Mheshimiwa mbunge, nipo tayari kutoa hiyo fedha ili wananchi hao waunganishiwe umeme waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa diwani, Mungu akubariki sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, Mungu akubariki sana. Viongozi wangu wa chama, Mwenyezi Mungu awabarikie na muendelee kufanya kazi, na inshallah tutakutana tena katika kufuatilia miradi yetu ya maji. Momba oye! Hadi Nserema! Hadi Nserema! Selema, Selema! Conchester Selema! Samia Selema! CCM Selema! Diwani Selema! Mwenyekiti Selema! CCM oye! Asanteni sana, Mungu awabariki sana.